Mwanachama lakini pia shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, sio mwingine ni Miko Kisugu. Tuzungumze naye. Tukumbuke ya kwamba leo Simba wametangaza kuboresha katika benchi lao la ufundi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutazungumza. Wakumbuke ya kwamba wameshaanza tayari kubadilisha kocha wa magolikipa, lakini pia hata daktari wa timu pia. Benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kisugu, vipi hii?
Ni mambo ambayo naamini yanaleta faraja sana kwenye klabu ya Simba. Ni mambo ambayo yanaletea tumaini sana katika msimu wa mwaka 2023 2024. Ninapokuwa nazungumza mara nyingi nanyi kupitia hizi kamera zenu pamoja na mic hizi, Watanzania wengi na wana Simba wanakuwa hawanielewi. Niliposema kwamba Simba mwakani wanakuja kivingine, nilikuwa sioti. Kwa maana kwamba nilikuwa najaribu kuzungumza mambo ambayo nayajua yanayokuja mbele. Hii hali ambayo iliyotokea miaka miwili, viongozi wa Simba imewaumiza kana kwamba jinsi ambavyo tunavyoumia mashabiki. Lakini kwa sababu wao kama ni viongozi na watu ambao wenye dhamana wanashindwa kutoka nje kuja kueleza katika haya mambo, lakini kimsingi wanakwenda kueleza kwa vitendo. Na ndio maana nikasema kwamba mara nyingi kwamba tunapokwenda kumaliza ligi, kila mmoja anakaa anajitathmini, mwisho wa siku tunakwenda na majawabu sahihi ambayo tunaona kwamba haya sasa ndio majawabu sahihi yatakuja kuleta tija kwenye klabu yetu. Niwapongeze sana viongozi wa klabu ya Simba, maana yake kwamba unamzungumzia mwenyekiti Salum Abdalla, mwenyekiti wa bodi, pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mzee Mangungu, na crew nzima ya wajumbe wa bodi wa klabu ya Simba. Simba mpya inakwenda kutengenezwa, Simba yenye matumaini na Simba yenye faraja ambayo wana Simba watakuja kupata faraja kiasi kwamba kila mtu anategemea kupata hiyo faraja kutoka klabu ya Simba. Kwa hiyo mabadiliko yanakwenda kufanywa ni mabadiliko msingi, ni mabadiliko sahihi, ni mabadiliko ambayo naamini moja ya mapendekezo haya ambayo yanayofanyika ni mapendekezo kutoka kwa mwalimu mkuu Robertnho, ambaye tunakwenda kutengeneza safu mpya technical bench. Pia tunakwenda kufanya usajili uliokuwa uhakika ili kuhakikisha kwamba mwakani tunarudi kivingine kwenye NBC na kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kisugu, unaona Simba ilikuwa inakwamishwa na benchi la ufundi au wachezaji ambao walisajiliwa na uongozi?
Siku zote naamini mabadiliko yanapofanyika katika technical bench wanalenga kwamba kuona kana kwamba mabadiliko yanaweza kwenda kuleta tija. Niseme tu yawezekana pia technical bench likaona mabadiliko haya ambayo tunakwenda kuyafanya yatakuja kuleta tija katika klabu yetu. Kwa hiyo moja niseme, yawezekana pia mabadiliko haya yanakwenda kubadilika ni moja ya sababu ambayo inaweza kuipelekea Simba kuona kana kwamba tunakwenda kufanya vizuri, kwa sababu unapozungumzia football unazungumzia mpira ambao unatakiwa facility zote ziweze kukamilika. Inatakiwa kila eneo ambalo linatakiwa liwe sawa sawa, kila eneo linatakiwa liwe strong, ili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kusema slogan ya Simba nguvu moja, nguvu hii ambayo inaweza kwenda kutengenezwa crew nzima na klabu ya Simba ambayo inaweza kupeleka tija kubwa kwenye klabu yetu na kupata mafanikio makubwa.
Kulivunja benchi la ufundi kuweka benchi jipya na wakati una michuano mbeleni ya Super Cup Africa. Unahisi ni kipindi sahihi kwa sasa hivi?
Mi kwangu ni kipindi sahihi, kwa sababu tunapokwenda katika kipindi cha usajili, maana yake hili linaitwa usajili wa dirisha kubwa. Maana yake kuna kipindi kirefu. Hapa ukiangalia kwa namna ambavyo mimi nilivyofuatilia Super 8 nafikiri inaweza kuanza katika mwezi wa 10. Mindset zangu zinaniambia ligi yetu NBC inaweza kuanzisha katika mwezi wa 8 mwishoni, maana yake kuelekea katika mwezi wa 9. Hivi nazungumza nayo ni mwezi wa 6. Maana yake unapofikiria mwezi wa 9 kuna miezi miwili au miwili na nusu hapo imebaki. Maana yake mimi nafikiri ni kipindi cha sahihi kwenda kufanya mabadiliko katika technical bench. Na mabadiliko yenyewe hatujamgusa mwalimu mkuu, maana yake Robertnho. Mabadiliko yanawagusa walimu wa goalkeeper pamoja kama ulivyosema kwamba japokuwa sina uhakika zaidi kwamba kuna daktari wa timu pia naye ameondoka. Kwa hiyo haya mabadiliko mimi nafikiri yanafanyika katika kipindi sahihi.
Simba benchi jipya, usajili ndio huo unazidi kutajwa na kukolea kwelikweli, na inaelezwa kuna vitu vingi vitatokea kwa hivi karibuni. Unaamini dhamira hasa ya wekundu wa Msimbazi msimu huu na kuanza mambo haya mapema kabisa kuliko timu yoyote nadhani katika mambo hizi ya vurugu hizi, ipi ni hasa na malengo ya Simba Sports Club?
Kwanza tunaamini Simba tuna dhamana kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Sisi ndio kitu ambacho tunachokiamini. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wana mashindano mawili makubwa. Kwanza ni klabu bingwa barani Afrika ambayo ndio mashindano makubwa upande wa vilabu kuliko mashindano mengine yote bila shirikisho. Leo nazungumza na wewe, sisi tuko watiso kwa ubora katika klabu bingwa barani Afrika. Ili kuweka standard yetu vizuri, maana yake tuhakikishe kwamba kila mwaka tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo haya yote ambayo yanayofanyika Maana yake kwamba kwenda kugemu standard ile ambayo tulioiweka kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ninachokiona hiki ambacho kinachokwenda kufanyika kitaleta tija sana kwenye klabu yetu. Angalia mfano mdogo. Klabu bingwa sasa hivi shirikisho, bingwa wake ni USM Algeria, sio? Aliyecheza na finali ni Dar es Salaam Young Africa. Lakini ukiangalia kwenye lenki za CAF watu hawa utakuta wametofautiana. USM Algeria anacheza kwenye 20 na something, si ndio? Dar es Salaam Young Africans anacheza kwenye 18 huko. Simba Sports anacheza kwenye wa 9. Maana yake nini? Huyu kwa nini kawa wa 9 aliyakuwa hajawahi kucheza finali kwa kipindi kirefu? Maana yake tuliweza kugemu standard kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mindset za viongozi wa Simba, ukiachilia ubingwa wa NBC, chingine kinachofuata ni kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano makubwa, maana yake ya klabu bingwa. Ukiondoa klabu bingwa, tunahitaji kufanya mashindano, kwenda kupambana katika mashindano ya Super Cup. Example, mfano aniyeshiriki Super Cup, aniyekwenda kufanya maandalizi ya Super Cup, wenye mashindano yao shirikisho ya mpira wa miguu wanatoa zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something za maandalizi, pesa ambayo ni nyingi kuliko bingwa wa shirikisho anayechukua. Maana yake kila mwana Simba tunajua tunakwenda kwenye mashindano magumu. Sifikiri kwamba viongozi wa Simba hawaendi kufanya usajili ambao wenye tija. Naamini kwamba viongozi wa Simba wanakwenda kufanya usajili wenye tija, usajili ambao tunaiona Simba mwakani inakwenda kucheza nusu fainali na fainali klabu bingwa barani Afrika. Tunaiona Simba ambayo inakwenda kucheza nusu fainali au fainali mashindano ya Super Cup. Leo sio mchezo. Na ndio maana niseme, nimwambie mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika swala la football Tanzania iko salama. Chini ya waziri wetu Mpina, dada yetu, chini ya mwana FA Mwinjuma, naibu waziri. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanaojitolea kupambana kuhakikisha football ya nchi inachezwa. Simba baada ya kutambua haya, kuiona serikali yetu inapambana kuhakikisha mpira unachezwa, na sisi kazi yetu kwenda kutimiliza haya katika bara la Afrika, na tumetimiliza. Na ndio maana tunasema tutaendelea kupambana kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutaendelea kupambana kwa ajili ya Wizara ya Michezo, pia tutaendelea kupambana kwa ajili ya Simba Sports. Brother, na kuhakikishia tunakwenda kuitoa nchi kimasomaso katika mashindano ya Super Cup, tunakwenda kuitoa nchi kimasomaso katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Okay, Kisugu, unakuzungumzia lakini kuna mengi yanazungumzwa. Kocha Robertnho ameanza kupendekeza watu ambao anataka kufanya nao kazi yeye kama mwalimu hapo. Inaelezwa hata pendekezo ambalo la mwalimu wa magolikipa ambaye ametambulishwa leo, inaelezwa ni pendekezo la kocha Robertnho ya kwamba anamfahamu aliyewahi kufanya naye kazi. Lakini pia hata mchezaji ambaye anahusishwa ambaye ni top scorer katika ligi ya Rwanda, na inaelezwa pia ni pendekezo la Robertnho. Benchi la ufundi tunajua kwamba yupo Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda pale. Na mapendekezo haya ya Robertnho, humuoni Juma Mgunda huenda akapewa mkono wa kwaheri na yeye, kwa sababu kocha ameshaanza kuleta mapendekezo yake. Mimi nataka kufanya kazi na watu ambao anawaamini alishawahi kufanya nao kazi zaidi zamani.
Kwanza niseme tu, Simba ni klabu kubwa. Tunakwenda kwenye misingi ya football sasa. Watanzania wengi tumekuwa na malalamiko, baadhi ya viongozi wa vilabu wanaingilia walimu katika kufanya maamuzi. Sasa Simba huko wanatoka. Maana yake katika swala la technical bench, mwenye dhamana kubwa ni Robertnho. Kwa hiyo Robertnho atapendekeza katika technical bench nani akae, nani atoke, nani aingie. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukisema kuna mchezaji sio kasajiliwa, ukisema Juma Mgunda anaondoka, mimi kwanza niseme kwangu, siwezi nikaviunga mkono nikavikubali hivyo vitu kwa sababu moja. Si kwa sababu anaondoka, yani siungi mkono kutokana na swali lako kwa sababu sitaki kuthibitisha hivyo vitu kwa sababu kwenye peji za vilabu ya Simba bado sijaona. Lakini leo ukiniambia kwamba mwalimu wa Simba aliyeondoka, kocha ma goalkeeping, nitakuunga mkono kwa sababu tayari vyanzo vya Simba vimethibitisha juu ya hayo hilo jambo kutokea. Kwa hiyo ukiniambia kwamba kocha Juma Mgunda anaondoka, ukiniambia sijui Simba amemsajili mchezaji gani, kwa utashi wako naweza nikakubali nikasikiliza, lakini ukweli utabaki pale pale. Taarifa za Simba tutapata katika vyombo vya Simba. Na ninachojua mimi katika technical bench, mtu wa mwisho ni Robertnho. Atakayetaka abaki atabaki, na atakayetaka kuondoka ataondoka. Kazi yetu sisi kikubwa mashabiki wa Simba ni kwenda kutoa support katika klabu ya Simba. Kazi yetu kubwa ni moja tu, kwenda kushangilia Simba.
Sports. Swala nani anatoka, nani anaingia, tunaachia benchi la ufundi pamoja na management ya Simba.
Inaelezwa kuna msululu wa wachezaji ambao mikataba yao itasitishwa na wekundu wa Msimbazi, imradi uingie majina mapya.
Jibu litabaki kuwa lile lile. Sitaongeza jibu lingine katika swali lako, jibu litabaki kuwa lile lile. Mwenye maamuzi nani atoke ni Robertnho kwenye technical bench na nani aingie Robertnho katika technical bench akishirikiana na management ya Simba.
Kisugu, wewe unazipata za ndani kweli kweli, huwezi kutudokezea hata kidogo hapo moja ya ndani ambayo haijawahi kutoka popote?
Nasema hivi kuhusu swala la usajili wa klabu ya Simba, tutapata usajili wetu katika vyanzo vya klabu ya Simba. Lakini niwaambie kwa mujibu wa msemaji wa Simba Ahmed bin Ali, msemaji ambaye kiukweli hajawahi kutokea katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati na kwa Afrika kwa ujumla. Nafikiri aliwahi kuongea nanyi waandishi wa habari. Alisema siku tukiamua kuteremsha vyombo kwenye nchi kuna vitu viwili inawezekana ikatoka. Aidha bahari ikajitawanya au TANESCO kazima umeme zaidi ya masaa mawili ili kuondoa watu pressure, kuangalia namna ambavyo zile mashine zinavyoteremka.
Watu wanakuambia Kisugu fix hizo, watu wa Simba mna fix sana. Mbona comment kwenye hiyo posti?
Tunajua dhamana kubwa tuliokuwa nayo kwenye football ya nchi. Tunajua maana kukaa standard kwenye mashindano makubwa. Naamini kwamba tunakwenda kufanya usajili uliokuwa bora. Naamini tunakwenda kufanya usajili uliokuwa wa nguvu. Niwaambie tu wana Simba, kazi yetu kubwa ni kwenda kuwaunga mkono viongozi wa Simba na kwenda kuwasupport. Hii ndio maana ya ushabiki halisi. Nimpongeze sana ndugu yangu Said Adriano, mzee wa UK AK Uingereza, ni mshabiki wa mfano wa kuigwa katika football ya Tanzania. Ni mshabiki ambao anaonyeshana dhahiri shairi ana mapenzi ya kweli na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba. Ni mtu ambaye yuko mbali sana. Unapozungumzia Ulaya maana yake mbali sana unapozungumzia Uingereza. Lakini ni mtu ambaye anatumia muda mwingi kuisupport Simba Sports. Anatumia muda mwingi wa kwake kuiangalia Simba nini inafanya. Huu ndio ushabiki wa kweli ambao unatakiwa. Sio ushabiki wa kina Vitete Nkuja. Sio ushabiki ambao wale ndege, unajua kwetu kule kuna ndege fulani anaitwa kicheche. Kicheche ni yule ndege ambaye asiyeweza kutulia. Hawa ndio akina Diamond. Hawa ndio mashabiki ambao hawatakiwi kupewa sapoti. Hawa ndio mashabiki ambao hawatakiwi kuungwa mkono, kwa sababu leo unamkuta Simba, kesho unamkuta Dar es Salaam Young Africans, kesho kutwa unamkuta Maji Maji ya Songea, Mtondo unamkuta Big Star. Hatuwezi kuwa na mashabiki kama hawa tukawasupport katika mpira. Hawa wanakuja kutuletea katika mpira siasa ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana wana Simba, tuwe watu wa kushirikiana, tuwe watu wa kusupport timu yetu ili kuhakikisha malengo ya viongozi wa Simba yanakwenda kutimia, malengo ya Simba Sports yanakwenda kutimia, malengo ya kina Robertnho yanakwenda kutimia. Hawa malengo yao hawawezi yakatimia bila ya sisi kwenda kuwapa support. Na ndio maana siku zote tunasema slogan ya Simba nguvu moja, na ndio maana nimechukua nafasi hii ya kumpongeza sana Saidi Adriano.
Mbona umemhusisha Platinum Diamond? Sio nakwambia mfanya biashara tu yule, lakini bado ana mapenzi na Simba.
Bwana, kwanza juzi kanichekesha, kaenda tumbo wazi hapo akavaa jezi ya Dar es Salaam Africa. Akasema timu hii inanipa raha. Sawa, itakupa raha, sio Yanga tu, itakuja kupa raha hata Maji Maji ya Songea. Na siku zote ukiamini kwamba huyu ni msanii na tunaamini tukaaminishwa kwamba wasanii ni kioo cha jamii, watu wanajifunza nini kwa Diamond Platnumz? Watu wanajifunza nini kwa msanii ambaye hana msimamo? Watu wanajifunza nini kwa msanii ambaye ananunuliwa kwa pesa kidogo, anakwenda kusaliti katika kile ambacho anachokipenda kutoka katika mioyo yako? Niwaambie tu, wasanii kama hawa hawapaswi kuungwa mkono. Katu abadan bin Jalal Ikram. Na haya ninayezungumza, iko siku watu watakuja kunikubali. Maana yake ukiweka pesa mbele, iko siku ataambiwa Diamond Platnumz, vaa bendera ya Kenya, watangaze wa Kenya. Atawatangaza wa Kenya, ataacha taifa lake linateketea. Tusiwaunge mkono.
Tamaa mbele.
Tamaa mbele, tusiwaunge mkono hawa watu.
Bwana Kisugu anakuambia kwamba wasungwe mkono mashabiki ambao wana mitindo hiyo ya Diamond Platnumz kununuliwa kwa pesa. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.